Wakati sakata la Gwajima likiendelea, na unafahamu Gwajima mwenyewe ameweza kukanusha kuhusiana na zile video ambazo zilikuwa zinasambaa mtandaoni na kusema kuwa ile ni teknolojia imetumika kwa ajili tu ya kutaka kumchafua. Sasa mastaa wengi tangia video hizi zimesambaa mtandaoni wamekuwa wakitumia kufanya kejeli na kuzungumza vile vitu mbalimbali ambavyo wanaviona wao kwao pengine vingewaburudisha ama kuwachekesha watu. Sasa mchekeshaji Idris Sultani vile vile ameweza kuongea ama kuposti kuhusiana na swala hili, na of course it's funny kwa alichokiandika. Kwanza aliweza kuweka, hii ni screenshot kutoka kwenye akaunti yake ya Twitter. Alichukua tweet yake aka screenshot and then akaiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Akaandika, ile video ukisikiliza kwa makini utasikia feni, na kama sijakosea ile feni ni namba 5, ni Ramadhani, kwa hiyo nimesikiliza tu audio kwa sasa. Kwa anasema kwamba hajatazama video, ameamua kusikiliza audio kutokana tu ni sasa hivi ni Ramadhani.
Mm. Ya, ya feni au? Hiyo feni ya vipi sasa?
Anasema kwamba kwenye video, akamwambia kwamba kwenye ile video ukisikiliza kwa makini utasikia feni, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Na kama sijakosea ile feni ni namba 5, kwa maana ya kwamba inasikika feni, unajua feni za kuzunguka panga boy anaita Kiswahili.
Ya, kwa hiyo alifungulia feni. Yaani yeye amesikia feni.
Feni ilikuwa imewekwa namba 5 yani, umeona.
Mm.
Kwa speed ya feni ilikuwa namba 5.
Hajasikia sauti.
Hajasikia. No, anasema hajatazama video, amesikiliza audio kutokana ni mwezi wa Ramadhani.
Kasikiliza. Kasikiza audio tu.
Yeah.
Ah, labda hiyo audio ya feni. Audio ya feni au sio?
Audio ya feni
Eh, yaani hapo ambacho amekisikia yeye ni feni ikiwa inazunguka yani.
ndo alichokisia.
Kwa namba 5.
Yeah.
I say.
Sio mchezo. Sasa alivyoandika hivyo akaja tena kuongezea baada ya muda akasema, nikiwa bado nasimamia kauli yangu ya kuwa nimesikiliza audio, nimesikia vitu kadhaa kwenye ile video vilivyonifanya niwe na asilimia 45 tu ya uaminifu kuwa sio yeye.
Mm.
Kuna sehemu kama anasema, kuna sehemu kasema F yeah F you baby.
Mm.
Sidhani kama ni yeye kusema ukweli.
Kwamba bado haamini.
Haamini kama yale maneno aliyazungumza Askofu Gwajima.
Sasa kama haamini, si angesema 100%, kwa nini anatoa 45 kwamba sio kweli?
Sasa ndio hizo zingine ana uhakika tena hizo 55 hana uhakika nazo.
Ina huyu jamaa korofi sana.
Umeona, unafahamu Idris by the way amekuwa akijaribu kutumia haya matukio kutengeneza mambo yake ama clip mbalimbali za kuchekesha watu, and of course watu wanapenda kutokana na kile ambacho anakifanya, kuitumia sanaa yake katika kuburudisha watu, especially kwenye matukio ambayo yanakuwa na trend kwenye wakati ule ambao yeye anatengeneza hizo kazi zake.
Yeah, ni kitu kizuri. Nimeona pia video moja ya mkali wenu kitrend sana mtandaoni.
Mkali eh?
Alikuwa pia akizingua sana na baadhi ya watu wengi pia wameitumia sana. Na mimi nafikiria baadhi ya wachekeshaji wanatumia sehemu kama hizi sasa kufanya sanaa zao.
Jana nimeona kwa mfano, jana tulikuwa tunazungumza picha ya paka amelala chali.
Yeah.
Ni picha ambayo imetrend sana jana.
Yeah, unajua zile. Paka kama vile amepigwa ganzi yani.
Paka kama kapigwa ganzi basi kalala chali, yani miguu na nini yote haelewi, taabani hoi.
Mm. By the way, unajua siku mbili hizi mtandao upo na habari moja tu yani.
Yeah. Na ndo hicho kitu ambacho Tanzania naweza kusema, na sio tu Tanzania, ni nchi nyingi ambazo zinatumia social media kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Likitokea jambo moja linaweza likashika hata siku mbili siku tatu, like social media nzima ikasimama, mnazungumza kitu kimoja. Na ndio kitu ambacho kinafanyika sasa hivi huko social media. Ni Gwajima pamoja na hiyo video ambayo by the way yeye mwenyewe amekanusha, na polisi wamesisitiza kwamba watu waache kusambaza hizo video kwa sababu wakisambaza zitawaingiza kwenye matatizo makubwa, na unafahamu kisheria ni makosa.
Mm. Yeah. Mm. Yani kweli kabisa sio vizuri, tuache yani kusambaza, sio kitu kizuri. Mm.
Okay, pengine wewe labda nadhani tumeweza kuweka habari mbalimbali na especially tumeweka ile video ya Gwajima akiongea na waandishi wa habari na umesikiliza hapa mwana SNS. Pengine unazitazamaje? Share kwenye sehemu ya comments na unaungana na anachokisema Idris. Vile vile weka mtazamo wako, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.